Na tumezungumza hapo ndani na kukubaliana kwamba tuwe na mkakati mkubwa kabisa wa kuwafikia wafanyakazi na kuwaeleza juu ya hizi haki zao zinavyodhulumiwa kutokana na hizi ajira ambazo zina madhara kwao.
Okay.
Yeah.
Tumeona mnapambana kama vyama. Vipi juu ya ushirikishaji kwa serikali? Mnashirikisha kweli serikali?
Serikali si kwamba tu tunawashirikisha, wao ndio wadau wakubwa katika hili. Kwa hiyo tuko nao na hata malalamiko yanafika, na hata hapa tumewaalika, wamekuja baadhi yao na taasisi nyingine za serikali zimekuja hapa.
Malalamiko yanafika. Okay.
Lakini jambo hili ni kubwa sana kwa sababu ni jambo ambalo linahusu ajira, na ajira ni tatizo katika nchi yetu. Watu wengi hawana ajira. Kwa hiyo watu wengi wanakubali kufanya kazi ambazo ni mbaya, chafu, ambazo hazina maslahi mazuri kwa sababu hakuna ajira.
Okay.
Kwa hivyo tunafikiri kwamba kwa kuzungumza na serikali, mimi nadhani tunaweza kufikia mahala ambapo na serikali ikasikiliza na ikaona kwamba kwa sababu ni raia wake.
Okay.
Kwa sababu ni raia wake, nao vile vile serikali ina wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba ajira hizi zinaboreshwa na angalau zinakuwa na manufaa kiafya na kimaslahi kwa wale wanaofanya kazi katika ajira hizo.
Okay.
Kwenye mdahalo hapo ndani nilisikia unazungumzia swala zima la kutoa elimu juu ya wafanyakazi ambao tayari wapo makazini, lakini kwa Tanzania tuna baadhi ya watu wengi sana wakiwa hawamiliki mikataba katika maeneo ya kazi, ikiwemo katika viwanda vingi sana vilivyopo nchini Tanzania.
Ndio. Ndio.
Kama TUCTA, ni kitu gani ambacho mmeshafanya dhidi ya wafanyakazi wengi ambao wako viwandani na hawajui haki zao katika upande mzima wa kutoa elimu?
Sisi kama TUCTA ni wajibu wetu kuwafikia na kutoa hiyo elimu. Lakini nikizungumzia swala la mikataba, swala la mikataba kwanza ni swala la kisheria, kwamba sio hiari ya mwajiri kutayarisha mkataba na mfanyakazi wake, ni lazima, analazimishwa na sheria. Kwa hiyo mwajiri ambaye hafanyi hivyo kwa kweli anakiuka sheria, na ni wajibu wa serikali kuchukulia hatua za kisheria watu hao. Na hatua zimeshachukuliwa mara kadhaa, mmesikia baadhi ya waajiri wakilipishwa fine kwa sababu ya kutotayarisha mikataba na wafanyakazi wao. Lakini kiujumla swala hili linaweza kufanikiwa zaidi kama wafanyakazi wenyewe watakuwa wameelimika na kufahamu kwamba ile ni haki yao na kwamba lazima wapewe mikataba kule sehemu za kazi. Kama wafanyakazi hawafahamu hilo, shida kidogo inatokea.
Okay.
Kwa
Lakini katibu, mmejiandaa vipi kukabiliana na changamoto za ufahamu juu ya swala la sheria? Tumeona Employment and Labor Relations Act 2004, ueleweshaji bado hujafika sana kwa waajiri na waajiriwa. Kwenu nyie mmejipanga vipi au sheria hizi ziongezwe?
kuongezwa vipi?
Kuongezwa labda kuna sheria vifungu vingine viongezwe, maana wengi hawana uelewa.
Hapana, tatizo ni kwamba kama watu hawafahamu sheria basi hawafahamu, hata zikiongezwa watakuwa hawafahamu vile vile. Lakini mimi nadhani jukumu kubwa kwetu ni hili la kuwafikishia haya mafunzo wafanyakazi. Tulikuwa tunao mradi mmoja muhimu sana, mradi ulikuwa unaendeshwa na FAM, elimu kwa njia ya vikundi.
Okay.
Huu mradi ulikuwa unafadhiliwa na watu wa Sweden. Na kupitia huu mradi tumeweza kufikia wanachama wetu wengi wakijifunza kupitia vikundi, na walijifunza sheria na masuala mbalimbali. Lakini nafikiri ni mradi ambao unapaswa kupanuliwa zaidi, na kwa sababu bado haujaweza kuwafikia kila kundi la wafanyakazi katika mahali pa kazi, ili kwa sababu wafanyakazi wetu wakielimika, wakaelewa, watakuwa na mwamko, wataelewa haki zao, watatusaidia pia katika kudai haki zao.
Okay. Yeah.
Na kwa hiyo mimi nadhani nchi inaweza ikawa imefikia hatua nzuri.
Katibu, tumalizie sasa, neno gani au ujumbe gani unataka kuambia kwa waajiri, waajiriwa, wadau, serikali, kitu gani unataka kuambia na kuhakikishia?
Moja ni kwamba tutambue kwamba wafanyakazi ni binadamu. Na kwa sababu ni binadamu wana mahitaji yao. Kwa hiyo kazi wanazofanya ndizo ambazo wanategemea ziwapatie mapato ya kuweza kuishi. Kwa hiyo waajiri wahakikishe kwamba wanawalipa wafanyakazi wao mishahara ambayo inakidhi mahitaji yao. Si swala la kima cha chini, si swala cha kisheria, ni swala la kulipa mshahara unaokidhi mahitaji ya mfanyakazi. Hilo ni jambo muhimu. Lakini vile vile mahala pa kazi pawe ni mahala panapovutia, pawe ni mahala ambapo mtu anapenda kwenda. Isije ukamuona mfanyakazi anatoka nyumbani kwake asubuhi mnyonge kabisa anaenda kazini, ni kwa sababu pengine anajua kule anakwenda kwenye hatari, badala ya kuwa anakwenda mahali panapompatia riziki yake na kuendesha na familia yake. Kwa Kwa hiyo mahala pa kazi pakiwa salama, pakiwa na amani ya kutosha, pakiwa na yani pakivutia kwa jumla, basi mfanyakazi atanufaika na mwajiri atanufaika, kwa sababu tija itakuwepo pale mahali pa kazi na maendeleo yatapatikana katika nchi.
Asante sana katibu.
Nawashukuru wote, asante sana.